Kwa utafiti niliyofanya nimegundua jambo moja, nikaona ni afadhali kuwa kipofu wa macho ya mwili kuliko kuwa kipofu wa kiroho. Ni hatari. Kwa utafiti niliyofanya nimegundua jambo moja, nikaona ni afadhali kuwa kipofu wa macho ya mwili kuliko kuwa kipofu wa kiroho. Ni hatari.
Upofu wa kiroho ni mbaya, unaua kuliko upofu wa macho ya mwili. Uziwi wa kiroho haufai, wadhoofisha kuliko uziwi wa masikio ya mwili. Upofu wa kiroho ni mbaya, unaua kuliko upofu wa macho ya mwili. Uziwi wa kiroho haufai, wadhoofisha kuliko uziwi wa masikio ya mwili. Waisraeli walishindwa kufika nchi ya ahadi, upofu wa kiroho uliwafanya wasifike Kanaani. Uziwi wa Yona ulimfanya asiende Ninawi. Uziwi wa Yona ulimfanya akimbilie Tarshishi. Waisraeli walishindwa kufika nchi ya ahadi, upofu wa kiroho uliwafanya wasifike Na upofu wa kiroho. Ni heri kuwa kiziwi wa masikio kuliko kuwa kiziwi wa kiroho. Ni heri kuwa na upofu wa macho kuliko kuwa na upofu wa kiroho. Ni heri kuwa kiziwi wa masikio kuliko kuwa kiziwi wa kiroho. Ni heri kuwa na upofu wa macho kuliko kuwa na
Ndugu wapendwa, sikia niwaambie jambo moja.
wa kiroho.
Ni heri kuwa na upofu wa macho ya mwili kuliko kuwa na upofu wa macho ya kiroho. Ni heri ukawa kiziwi wa masikio ya mwili kuliko kuwa kiziwi wa masikio ya kiroho. Maana ukiwa na upofu wa macho ya roho hautaona chochote katika ulimwengu wa roho. Vile vile ukiwa kiziwi wa kiroho hautaweza kusikia kitu chochote katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, omba sana Mungu akupe macho ya roho, pia omba sana Mungu akupe masikio ya kiroho.